Bana, moja kati ya vitu ambavyo vina trend sana kinoma noma ni ile issue ya mnyama mkali Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo all the way from Konde Music Worldwide. As we all know kwamba mnyama mkali this time around Harmonize yuko nchini Marekani. Na Marekani ameenda kufanya nini? Ameenda kufanya shows zake ambazo zinafahamika kama Harmonize World Tour, ambako tayari ameshafanikiwa kufanya show zake hayo siku ya Jumamosi, lakini jana pia alifanya show yake maeneo ya Houston, Texas. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba kuna vitu vingi ambavyo vimeweza ku happen kwenye show hiyo ya mnyama mkali Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo, moja kati ya vijana ambao walijiunga na record label ya WCB Wasafi chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz Gang Soze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Abduli, lakini wengine wanapenda kumuita Nasibu Nyange. Alijiunga naye toka mwaka 2015 kuweza kumwachia mwaka 2019 pale ambapo alienda kuachia au kufungua record label yake ya Konde Music Worldwide. Sasa kikubwa ambacho kina trend most especially kwenye mitandao ya kijamii ni show ya mtu mzima Harmonize, lakini pia kitu ambacho amekiposti kupitia katika Insta story yake. Ebana, Harmonize ameweza kuwekeza mpunga mrefu kuweza kununua chain, lakini pia ifahamike Baba Levo ameweza kutia neno kwa upande wa Harmonize the way ambavyo anafanya show huko Marekani. Lakini si tu hivyo, lakini kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba kuna picha ambayo imezua gumzo ya mnyama mkali Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo ambayo inaonekana amesizi, aidha amekula vitu vizito kwa maana ya pombe au madawa au kuna kitu ambacho kilimfanya asinzie mpaka mpiga picha wake official ambaye anafahamika kama Jablant akawa amempiga picha hiyo, na Harmonize ameweza kuipost ambayo imepata comment tofauti tofauti kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo kuna vitu vingi kwa upande wa Harmonize ambao vinaendelea kwa hapa, nikaa karibu na mimi na kusogeza navyo vyote this time around. Lakini kikubwa pia ambacho inabidi ukifanye kama ni mgeni, utaona maandishi hapo chini ya video hii bado ni mekundu. Utayafanyeje? Utayabonyeza, na ukishabonyeza utaona yanabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Elly Media, na zile infotainment zote kali ambazo unakuwa unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media. Kwa kama ni mgeni utaona maandishi hapo chini ni mekundu. Kama bado ni mekundu, hiyo itakwambia kwamba tayari bado hujajiunga na sisi. Ili ujiunge na sisi sasa, yabonyeze yabadilike rangi kutoka kuwa red mpaka yawe colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari kuwa karibu na sisi na utakuwa ukipata zile infotainment zote kali ambazo utakuwa unastahili kuzipata. Sasa kikubwa pia ambacho kinatrend kwenye mitandao ya kijamii ni the way ambavyo Harmonize ameweza kumzuia Diamond Platnumz King Soze Chibudi Chibudenga asiweze kuigusa number 1 on trending kwenye YouTube. In case you don't know, mtu mzima Diamond Platnumz King Soze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakimfahamu kama Nasibu Abdul Juma kwa majina ambayo alipewa na wazazi, lakini baadaye amekuja kujiita Nasibu Nyange. Jana aliachia ngoma, ilikuwa ni majira ya saa 4, aliachia ngoma yake ambayo inafahamika kama Naanzaje, akapandisha video kwenye mtandao wa YouTube ambayo this time around watu wengi wameweza kuipokea kwa mikono miwili, lakini viewers wameganda, viewers wa ngoma ya Diamond wameganda, viewers wa ngoma ya Diamond Platnumz King Soze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale wameganda. Ni kwamba mpaka this time around ngoma ina viewers 1,400,000 ikiwa imemaliza siku moja katika mtandao huo, lakini imekaa namba 3 on trending, imepata likes 74,000, imepata dislikes 2,600, na imekaa namba 3 on trending kama nilivyokuambia, lakini imepanda kwenye YouTube channel ya mnyama mkali Diamond Platnumz King Soze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale ambayo ina zaidi ya subscribers 5,500,000, lakini imepata zaidi ya comment 13,000 kupitia katika ukurasa au kupitia katika channel ya mnyama mkali Diamond Platnumz King Soze Chibudi Chibudenga. Sasa pia kama nilivyokuambia kwamba Harmonize moja kati ya story yake ambayo ina trend kinoma noma ni zile cheni ambazo amezinunua na kuweza kupost kupitia katika Insta story yake kuweza kuwajulisha mashabiki kwamba ametumia pesa mingi sana kuweza kununua cheni hiyo, na cheni hiyo ameweza kuisindikiza na kijembe, ambapo anasikika katika video ambayo yupo ananunua cheni anakuambia kwamba yeye anunui vitu fake. Ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wameweza kuvizungumzia kwenye mitandao ya kijamii na kusema kwamba Harmonize this time around ni moja kati ya watu ambao wana mpunga mrefu na wanaendelea kusumbua sana muda huu. Kikubwa ambacho inabidi ukifanye ni kwamba umefika wakati sisi wa kuwasupport wasanii wetu wote bila kujali kwamba huyu ni team Diamond, huyu ni team Harmonize, huyu ni team I don't know, team Alikiba. Umefika wakati wa kuwasupport na kuweza kuwapa lile love ambalo wamekuwa wakilistahili kutokana kwamba mwisho wa siku wanaenda kuwakilisha nchi yetu nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Bana, mimi siona kitabu kuwapa shout wanetu ambao wamekuwa mkishow love now and then kupitia katika ukurasa wetu, kupitia katika YouTube channel yetu, most especially wanetu kadhaa hapa naenda kuwapa shout out na kuwarusha hewani direct. Kwa hiyo ukisikia jina lako ujue kidogo umeshaanza kuwa mtu ambaye yeye unatusupport na sisi tumekuwa tukiona comment yako kwenye comment section. Shout nyingi ziende kwa Hamisi Abdara, shout nyingi ziende kwa Naima na Joe, shout nyingi kwa Flavian Mwemez, shout nyingi kwa Mark H, shout nyingi kwa Sule Ish, lakini Ageda Silva Amade, Hafidh Nyamzungu, shout nyingi ziende kwa Drama Teaser, shout nyingi pia ziende kwa Andrew Mjeshi, Mtoto Media, shout nyingi. Lakini Bia Mungu Nene, nimekuwa tukiona comments zako kwenye comment section. Mustafa na Mtonya, shout nyingi ziende kwako. Arunson, shout nyingi ziende kwako. Na Mbundi Airtel, shout nyingi ziende kwako. Evelyn Edward, Shahame Bakari, shout nyingi ziende kwa Nisha Abdalla, shout nyingi ziende kwa Peter Hamed, shout nyingi ziende kwa Habari Mtaalam, lakini shout nyingi ziende pia kwa Jenny Yusuf, Lecho Masiaga, Isa Chipeta, Evelyn Edward, M Kimbandulo, shout nyingi ziende kwa Chama Mapenzi, shout nyingi pia ziende kwa Mnyama Mkali Kasindano Matthew, Fatuma Masud, Rashidi Mgole. Shout nyingi pia ziende kwa wanetu Juliet Mutesi. Hawa watu wamekuwa wakiweka comment zao kwenye comment section na tumekuwa tukirecognize love lile ambalo wamekuwa wakitupatia. Faraja Elena, shout nyingi ziende kwa Majuto sana Elias, shout nyingi ziende kwa Zawadi Masula, shout nyingi pia ziende kwa Mariam Jones, Zawadi Masula, Junior Kasila, shout nyingi ziende kwa Bongo True, shout nyingi ziende kwa watu wengi wamekuwa wakishow love, shout nyingi ziende kwa Tuma Cholo. Bana, shout nyingi ziende kwenu watu ambao nimeweza kuwataja. Tumekuwa tukiona the way ambavyo mnaweza kutushow love, kuweza kucomment kwenye comment section, kuweza kulike, kushare kazi zetu kwenye groups tofauti tofauti, kwenye Facebook, kwenye WhatsApp groups. Tumekuwa tukiona the way ambavyo mmekuwa mkishow love now and then, na sisi waga hatuchoki kuweza kuappreciate lile love ambalo mmekuwa mkitushow now and then. Kikubwa pia ambacho inabidi ukifanye ni kwamba kama wewe ni mgeni utaona maandishi hapo chini ya video hii bado ni mekundu. Sasa kama ni mekundu, hiyo anakuambia kwamba tayari bado hauja subscribe na inabidi ubonyeze maandishi hayo yabadilike rangi kutoka kuwa red mpaka yawe colorless, na yakishabadilika kutoka kuwa red mpaka colorless, hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na sisi na zile entertainment zote kali ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media. Ebana, pia kikubwa ambacho kina trend this time around ni ngoma ya Harmonize ambayo inafahamika kama Teacher. Najua unapenda ufahamu kwamba ngoma ya Jeshi Harmonize Mtu Mbaya inaendelea vipi kwenye mtandao wa YouTube, lakini ngoma hiyo mpaka nazama mitamboni ilikuwa imetazamwa na watu zaidi ya 3,300,000 ikiwa imemaliza wiki moja katika mtandao wa YouTube, lakini imekaa namba 2 on trending ikiwa imepata likes 54,000 na dislike 3,400 na imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers 2,700,000 huku ikiwa na comment 8,900 na sign out. Boom shakalaka.